Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Hali gani? Na bila shaka hujambo hapo ambapo unayapata matangazo haya, iwe ni WapoRadio FM Dar es Salaam, Arusha na Mwanza, WapoRadio Online, Wapo TV Online ama ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa na YouTube Bishop Sylvester Gamanywa. Karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi ukipendacho cha Meza ya Busara. Sisi tunasema jambo lenye mashaka mashaka lazima tulijadili. Leo tarehe 27 mwezi wa 10 2023. Mimi ni Edna Malisa, karibu sana katika Meza ya Busara. Meza ya Busara ni mjadala huru kabisa ukihusisha wanataaluma mbalimbali, viongozi wa serikali ama raia katika kutoa hoja mbalimbali. Lakini kila Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tunakuwa na mada inayosema Israeli katika unabii, kuangalia haswa Biblia inasemaje kuhusu taifa la Israeli, taifa pekee ambalo limetajwa sana katika historia ya miaka mingi, na Biblia imesema sana kuhusu taifa hilo tangu kuanzishwa kwake mpaka hatima yake, ikihusisha na hatima ya ulimwengu mzima. Lakini kwa nini tunazungumzia Israeli katika unabii? Kwa sababu pia taifa hili linahusishwa sana kiimani. Na kwa kulijadili hilo basi nimekuwa na wageni hapa. Askofu Mkuu Daktari Sylvester Gamanywa, karibu sana baba askofu.
Shukrani.
Asante sana kwa kuwa na sisi hapa.
Nashukuru pia kwa kukaribishwa na kuendelea kufunguliwa mlango.
Ndiyo. Askofu Aurelian Ngonyani yuko hapa tena. Askofu, karibu sana.
Asante sana.
Ndiyo, watumishi.
Mungu akubariki, nashukuru kwa kunikaribisha tena.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Umekuwa baraka sana tangu kipindi hiki kimeanza, pamoja na Askofu Gamanywa.
Amina, amina.
Leo ningetamani sana watumishi wa Mungu watuambie kuhusiana na nchi ya Kanaani. Jana tulizungumzia kuhusiana na Ishmaeli na Isaka, mgogoro ulipoanzia. Leo ningetamani waturudishe tena kibibilia kuhusu ramani ya asili ya nchi ya Kanaani, kwa sababu walishatuambia kwamba mgogoro huu kama vile aliyewasisi ni Mungu alipompa Ibrahimu nchi iliyokuwa inakaliwa na watu, na wakati anamtoa Israeli Misri, akamwambia akayafukuze mataifa yaliyokuwa pale apate kuimiliki ardhi ile, Mungu akisema niliyomwahidi baba yako Ibrahimu. Israeli chini ya Joshua wakaenda wakapigana vita, wakaangusha Yeriko na mambo mengine kadha wa kadha. Msomaji wa Biblia unajua vizuri, wakamiliki nchi ile. Lakini sasa kuna mgogoro mkubwa ya kama vile kuna taifa lingine ambalo limepokonywa ardhi yake. Ramani ya asili ya nchi ya Kanaani, Askofu Gamanywa, unaweza ukaielezeaje hata kwa ufupi tu?
Ramani ya asili ni ile ambayo Mungu aliitamka mwenyewe kwa Ibrahimu, na hata ukagugo tu kwamba ramani ya asili ya Kanaani ambayo Ibrahimu alimpa, Mungu alimpa Ibrahimu, zitakuja ramani nyingi tu zinazoonyesha hiyo mipaka ya hiyo ramani ya asili. Nikitaja hiyo mipaka naweza nikawasha mgogoro mwingine wa wale ambao wanadhani kwamba hatuwatendei haki, lakini leo ni vizuri tukasema vitu vya kihistoria kwa uhakika, ukichanganya pia na unabii. Ramani ya asili ni tofauti na eneo ambalo Israeli inalimiliki hivi sasa. Yaani ile eneo ambalo Israeli ipo, yani haifiki hata robo ya lile eneo la ramani ya asili, kwa sababu ile ramani ya asili imehusisha Syria imo ndani, Lebanon imo ndani, Jordan imo ndani, na sehemu kama 1/3 ya Saudi Arabia imo ndani, na sehemu kama nusu ya Iraki imo ndani, na sehemu ya kusini ya Uturuki imo ndani kwenye hiyo ramani ya asili.
Kwenye hiyo Kanaani.
Na
Kwa hiyo ilikuwa ni kama bara hivi.
sio kama bara, lakini sehemu kubwa, ni sehemu kubwa. Hiyo ndio ilikuwa Kanaani ya asili. Kwa hiyo pale Israeli walipo ni kadoti ukilinganisha na ile ramani yenyewe ya asili jinsi ilivyo. Na kama hiyo ndiyo nchi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu, na kama hilo agano ambalo Mungu alimpa Ibrahimu la asili ni la milele kama ambavyo tunasoma kwenye maandiko, maana yake ni kwamba kuna mchakato ambao utatokea wa Israeli kukamilisha ile mipaka ya hiyo nchi. Na ndio jana tulikuwa tunazungumzia vita vya Gogu wa Magogu. No, juzi ilikuwa ni Gogu wa Magogu, lakini jana tukairudia tena kwa sehemu fulani. Kila wakati Israeli inapovamiwa, ikijibu mapigo inaongeza mipaka. Sasa hiyo Gogu wa Magogu hiyo na Magogu hiyo ikitokea, nadhani ndio wakati huo wataamua sasa kukamilisha ile mipaka yao
Kurejea kwenye ramani yao ya asili.
kwenye ramani yao ya asili. Na hii ni kwa sababu kama nilivyosema toka jana, sisi tunapotafsiri unabii hatuutengenezi kama manabii wa siku hizi ambao wanatengeneza mafunuo. Sisi tunarejea kwenye yale ambayo Mungu alikwisha kuyasema kupitia manabii waliotangulia, na yale aliyoyasema tunaangalia muktadha wake, kwa sababu kuna unabii ambao unasemwa na umeshatimia hauendelee, na kuna unabii ambao umetamkwa na bado haujatimia, na kuna unabii uliotamkwa umetimia nusu. Umeelewa? Sasa hili la Israeli na ile nchi ya Kanaani umetimia, lakini kwa sehemu ndogo. Lakini yule ambaye aliahidi kwamba atatimiza unabii atautimiza. Lini na kwa namna gani anajua yeye. Sisi tunachojua sasa ni kwamba ramani ya asili ile ambayo ndio nchi ya Kanaani ambayo alimpa Ibrahim imejumuisha upana au ukubwa wa maeneo hayo, na Israeli yenyewe wanajua hilo na Waarabu wanajua hilo na jamii ya kimataifa inajua hilo, kwa sababu mipaka hiyo sio kwamba inajulikana na ipo, na kama ipo ni watu tu wanaamua kuvaa miwani meusi wasiione au kuitambua, lakini ipo, na ndio maana kuna siasa nyingi za kufunika hiyo mipaka isitajwe, ili kitajwe kitu ambacho kionekane kwamba pale Israeli ilipo sio mahali sahihi. Lakini kimsingi ni kwamba iko ramani ya asili na sijaitengeneza mimi iko kwenye Google Map, inaitwa Greater Israel.
Ambao umesema Jordan?
Nasema Jordan imo ndani, Lebanon imo ndani, Syria nzima nzima imo ndani. Umeelewa? Yaani 1/3 ya Saudi Arabia imo ndani, nusu ya Iraki imo ndani, na sehemu ya kusini ya Uturuki imo ndani, na sehemu ya kaskazini ya Misri imo ndani. Umeelewa hapo? Aha.
Sasa kama wanaonekana wavamizi kwa kile kisehemu kidogo tu pale, kumbe kuna wavamizi wengine ambao hawatajwi au waliovamia wanawaita wenye nchi wavamizi. Tusiende huko, Askofu Ngonyani.
Yes.
Haya maeneo ambayo Askofu Gamanywa ameyataja haya, Israeli waliwahi kuyakalia kabla ya Kristo au baada ya Kristo, au hawajawahi kuyakalia kabisa?
Kuna kozi moja huwa nafundisha Japo saizi na muda kidogo sijifundisha baada ya kuwa busy na safari nyingi, muda wa kukaa darasani nafundisha kozi chache sana. Naitwa Bible Atlas. Yaani kuna atlas ya Biblia. Kwamba tuna bahati mbaya tu moja. Siku moja Papa aliwahi kusema hii Biblia imekuwa kitabu cha zamani, imepitwa na wakati. Watu wengi walitukana, walisema sana. Lakini ikabidi nifuatie concept yake. Sijajua kama alikuwa anakwenda maili nyingi kiasi gani kusema imepitwa na wakati, lakini lojiki yake ya msingi ya awali ilikuwa kwamba mtu akisoma leo, kwa sababu ni kitabu cha zamani, haelewi. Anaona tu imeandikwa Mesopotamia, anaona imeandikwa majina kama ya wapi, Asia ndogo, anaona imeandikwa majina ambayo hayajulikani, Kanani, si umeelewa, wafukuze wa Kanani. Au Kanani leo ni wepi? Mesopotamia ni wapi? Dola ya Babeli ni ipi? Dola ya Ashuru, sijui dola ya Ashuru ikawateka hawa watu ni ipi? Si umeelewa? Yaani wanapata shida katika mambo kama hayo. Kwa hiyo yeye nadhani concept yake ya mwanzo, kabla ya hajaenda mbali sana kusema the Bible must be cancelled, ambayo hata mimi hiyo sielewi sana, sitaki kuisemea, lakini inamaanisha kwamba ilikuwa angalau kwenye ile miji ambayo ilikuwa inatajwa zamani, angalau leo ijulikane ni mji gani. Hata wale wasomi wenzangu wa historia ya kanisa au wanafunzi wa historia ya kanisa wanajua kwamba tunaposoma ukili wa Nikea, huo mji wa Nikea leo jina lake hauitwi tena Nikea. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kwenye ile
Unaitwaje? Nikea inaitwaje?
inaitwa Izmik.
Okay.
Na hata kwa mtu wa kawaida tunasoma ile ukili wa Nikea, hata kujua Nikea yenyewe iko nchi gani inakuwa ngumu.
Msaidie basi msikilizaji ajue Nikea.
Nimsaidie. Anyway, Nikea iko kwenye nchi ya Uturuki ya sasa.
Msaidie msikilizaji na mtazamaji.
Wakati huo ilikuwa inaitwa Asia ndogo, Asia Minor. Kwa huo mji hauko mbali sana kutoka kwenye mji wa wakati huo ulikuwa unaitwa Constantinople, ambao sasa hizi inaitwa Istanbul. Kwa hoja iko hapo kwamba mji mkuu wa Asia ndogo ulikuwa unaitwa Constantinople. Sasa Asia ndogo ni msamiati, Constantinople ni msamiati. Kwa leo ilibidi tuseme tusitaje Asia ndogo, tutaje Uturuki.
Sawa.
Tusitaje Constantinople, tutaje Istanbul.
Yeah.
Tusitaje Nikea, tutaje Izmit. Tusitaje mji wa Smirna ambako labda kwa waraka wa kanisa liloko Smirna leo tutaje kwamba hapa Smirna panaitwa Izmir. Yaani kuna mji mkubwa sana una viwanda una mambo chungu mzima unaitwa Izmir, wakati huo unaitwa Smirna. Sawa? Efeso at least yenyewe inaitwa Efeso mpaka leo. Hawakubadilisha jina, si ndio? Kwa kuna miji mingi ambayo majina yalikuwa yamefanyaje? Yalikuwa majina ya zamani yalikuwa yamebadilishwa. Japo hata hiyo Constantinople yenyewe ambayo sasa hivi ni Istanbul, inamaanisha huko nyuma pia kabla haijaitwa Constantinople. Constantinople imeitwa baada ya mfalme Constantine kujenga ule mji na kuuita kwa jina lake, mfalme wa dola ya Rumi, kufanya makao makuu pale. Kabla ya hapo ilikuwa inaitwa Byzantine. Byzantine. Kuona ndio maana ukienda Israel leo watasema hili kanisa limejengwa kipindi cha Byzantine. Kwa Byzantine kwa maana ya dola ambayo ilikuwa inatokea wapi? Inatokea Uturuki pale ambako leo ni Istanbul, wanakuja kutawala huku wakati wa Roman Empire. Okay, nilikuwa najaribu kuelezea Bible Atlas kabla sijaje kwenye issue ya askofu aliyosema au swali aliloniuliza. Leo hii tunapata shida kwa maana ya kwamba nimesema Biblia imeandikwa kwa mara ya kwanza na Musa around miaka 1400. Sawa? 1400 na kama na 50 hivi kabla ya Kristo ndio imeanza kuandikwa.
Torati inaandikwa.
Kabla ya Torati ndio anaandika kitabu cha Mwanzo, alafu anaandika kitabu cha Hesabu, anaandika kitabu cha Mambo ya Walawi na kitabu, unaelewa? Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Hivyo vitabu vyote vimeandikwa maeneo ya Sinai wakati wa Israeli ndio wa kwanza wameanza kutoka. Mungu anamwambia Musa, andika, andika, andika. Kabla ya hapo, huko nyuma hakukuwa na hizo story, hakukuwa na hayo maandishi. Sasa kuanzia hapa majina ya miji ya wakati huo ni tofauti na majina ya leo. Kwa mfano, Musa anasema alikimbia kutoka Misri, amemkimbia Farao, akimbia kwenye nchi ya Midian. Akakaa kule miaka 40. Baadaye akatokewa na Mungu kwenye kichaka kilichokuwa naka kiteketei, akaambiwa rudi kwa wapi? Arudi Misri. Leo ukikaa kwenye chuo cha Biblia unauliza Midiani iko nchi gani? Profesa atakujibu tu kirahisi, Midiani iko kwenye nchi ya Misri. Lazima uchanganyikiwe. Kama Musa alitoka Misri akakimbilia Midiani, akakaa miaka 40, Mungu akamtokea Midiani akamwambia rudi wapi? Misri.
Kwa nini Midiani iwe Misri? Haiwezekani. Yani utapata tu confusion. Na kama na yeye ana maelezo ya kina ya kupatia, ila tu alikariri kwamba iko Misri, basi itabakia confusion. Lakini kumbe utakuja kuona kwamba Midiani ilikuwa ni nchi inajitegemea miaka hiyo, na Misri ilikuwa ni nchi inafanyaje? Inajitegemea, mipaka inabadilika. Inamaanisha Midiani kuja kuwa Misri ni kipindi cha bara la Ulaya wanakuja 1884, wanafanya scramble partition, wanaligawa bara la Afrika. Kwa wanaigawa Misri, wanakuja kuitenga na wanatenga na maeneo mbalimbali, na Waingereza wamekuja kutawala. Kwa wakawa wanatawala Midiani, wakati huo wanatawala na wapi? Wanatawala na Misri. Midiani ni jangwani, by the way, iko upande wa Sinai. Wakaamua kumkabidhi yote nani? Wakamkabidhi Misri, yani Misri atawale Afrika, yani uhuru wakapewa wa Cairo Afrika na kipande cha wapi? Cha Asia ambako Midiani ipo. Kwa hiyo Midiani sasa automatically imekwenda kwenye bara la, yani sio kwenye bara la Afrika, imebaki Asia, lakini imebaki chini ya Misri. Kwa hiyo Misri imekuwa huku na huku. So nije
Mimi nadhani Watanzania wanaelewa vizuri kwa sababu hata sasa hivi Tanganyika utaitafuta kuipata ilikuandika.
Yes.
Ndio. Majina yanabadilika kwa sababu ya matukio mbalimbali.
Sasa kumbuka, unavyozungumza habari ya Tanganyika huzungumzi miaka 1000. Hapo unazungumza habari ya miaka 100. Si umeelewa? Yani kutoka Tanganyika mpaka mwaka 61 ilikuwa Tanganyika, 62 Tanganyika, 63 Tanganyika.
Sasa watu watakao kuja kusoma miaka 1000 ijayo.
64 ndio inakuja inabadilika inakuwa Tanzania. Tanganyika unatafuta kwa tochi saizi.
Ehe.
Na hawataki iandikwe mahali popote Tanganyika, wanasema hamna Tanganyika sasa hivi iko Tanzania peke yake, si ndio? Sasa unaonaje miaka 1000 baadaye itakuwaje? Lakini hapo unazungumza habari ya Tanganyika. Kabla ya jina lenyewe Tanganyika, hii ilikuwa inaitwa Deutsche East Africa. Tanganyika haikuwepo, ilikuwa inaitwa Deutsche East Africa. Hilo jina ukiuliza watoto wa leo hao wote hawajui kwamba this is Deutsche East Africa. Hii. You get my point? Yani kulikuwa na Germany East Africa, yani wakati Tanganyika haijapatikana, baadaye kaja Deutsche East Africa, si unaelewa? Kuna hii mwanzo inaitwa German East Africa. Yani ukitaja German East Africa wanajua hii ni wapi? Tanzania. You get my point? Yani Deutsche na Germany ni hao wamoja, unaelewa? Hii wakati Kenya ilikuwa British East Africa. Ilikuwa inatambulika hivyo. Sasa hoja yangu, Dar es Salaam ukimwambia hii ni bandari ya Salama, hakuna Mzizima sijui, hakuna mtu anajua. Yaani hao watoto hawawezi kujua Mzizima, wanajua ni Dar es Salaam. Mimi pale kwetu Songea niliwahi kuuliza swali siku moja. Songea ndo nilikotoka nyumbani kwetu. Ule mji unaitwa Songea. Wakasema Songea ni chief aliyenyongwa na Wajerumani. Kwa wakaamua wale wale Wajerumani, kwa kuwa walikuwa wanamnyonga likataa, wananyonga likataa, mwisho akasema mkitaka uniua nipigeni risasi, mimi kamba haiwezi kuniua hata iweje. Alikuwa mshawishi yule mzee, haeleweki sana. Wao wenyewe wanajua. Walivyomnyonga kwa kamba ikashindikana, wakapiga risasi akafa, ndo wakasema basi huu mji tuite Songea. Mimi mwenyewe nikawa namuuliza babangu mzazi kabla ya hapo, kwenye historia sinaonyesha hivyo, mji ulikuwa unaitwaje? Akawa hana majibu. Yaani nimekuwa mtu mzima nikaamua kwenda makumbusho kutafiti, ndo akasema huu mji ulikuwa unaitwa Ndonde. Who knows about Ndonde, huo mji wa Songea. Nije kwenye ramani. Hapo na kuonyesha kwamba nimesoma Bible Atlas, yani nimesoma atlas ya Biblia. Kwenye ramani hii ya sasa na ramani ya zamani ni vitu viwili tofauti. Nije kwenye ramani ya asili. Kumbuka Ibrahimu alitokea Iraq, Mesopotamia, Uru wa Kaldayo. Unaposoma Biblia toka sura ya kwanza mpaka sura ya 12, yale matukio yote yametokea Iraq. Sijui Edeni, mnara wa Babeli, Uru wa Kaldayo, Mesopotamia, bla bla bla, yote yametokea wapi? Iraq. Anapomwambia atoke kwenye ile nchi aende kwenye nchi atakayofanyaje? Atakayomuonyesha. Inamaanisha alitoka kwenye nchi wapi? Ya Iraq. Na alitembea kwa mguu akafika Harani. Hapo bado yuko maeneo huko Iraq, ndo anatembea kuvuka, anakuja maeneo ya hii mipaka. Kumbuka haipo wakati huo, hii ambayo tunaizungumza sasa hizi, na Umoja wa Mataifa kumbuka haupo. Akavuka akaja kwenye nchi ya Jordan kabla hajaja kwenye nchi ya Wakanani wenyewe. Wakati Mungu anamuonyesha Ibrahimu, alimwambia as far as your eyes can see, that land will be given unto you. Kwa faida ya Mtanganyika mwenzangu, anasema kwa kadri ya uwezo wa macho yako yatakavyoona, hiyo nchi umepewa wewe. Kwa maana yake Ibrahimu hakupimiwa ile mipaka, yani aliambiwa occupy land kadi anafanyaje, anavyoweza, kadi anavyoona, kadi anavyotaka.
Anavyoona.
Bishop kazungumza habari ya kusini mwa nchi ya kaskazini mwa nchi ya Misri.
Kabla ya vita ya siku 6, mji ulioko kusini mwa Israel unaitwa Elat. Mji ulioko kusini kabisa mwa Israel unaitwa mji wa Elat. Ule mji ulikuwa uko Misri. Mwisraeli alivyopigana vita ya siku 6 baada ya kwenda kuteka mpaka Sinai, akamkumbusha Misri kwamba unajua hii Elat pamoja na mpaka ulipo, yani ambako uko sasa hivi Taba, unajua hii kwamba ni eneo la Israel. Na akamuonyesha evidence kwamba hapa Elat kulikuwa na nyumba ambayo alijenga Sulemani. Sulemani alikuwa anapenda starehe sana. Kwa hiyo kuna yani hicho kipande kina bahari ya Red Sea. Yani bahari ya Shamu imegawanyika, bahari ya Shamu imegawanyika na mikondo miwili, yani gulf mbili. Kuna Gulf of Suez, yani kuna Gulf ya Suez ambako kuna Suez Canal, na kuna Gulf ya Akaba, yani Akaba Gulf imekaa hivi, yani kuna mkondo huu na mkondo huu. Kwenye mkondo wa Suez ndo huko wamejenga Suez Canal. Kwenye mkondo wa Akaba ndo unafika mpaka Israeli. Sulemani alijenga mji wake pale. Achana Jerusalem. Yani alikuwa anaikula Jerusalem ile ambayo alijenga na hekalu bla bla bla. Ilikuwa Jerusalem, unajua ni nchi kavu, ni mlimani, hakuna bahari, hakuna nini. Kwa alikuwa anakuja beach, alijenga ikulu yake pale. Na mabaki ya hiyo ikulu mpaka leo bado yapo. Miaka yote hapa katikati ilikuwa iko chini ya nini? Ya Misri. Yani huo mji wa Elat ulikuwa uko chini ya Misri. Baada ya vita vya siku 6 walipoteka mpaka Sinai na baadaye kuja kufanya peace treaty, mkataba wa amani, wakasema hapana, hapo kulipokuwa na ikulu ya mzee wetu hapa, yani eneo la Elat hili na hiki kipande cha ziwa huku, hiki lazima tufanyaje? Lazima tuchukue. Kwa mipaka imerekebishwa. Askofu alisema kwamba mpango wa kuongeza mipaka unaendelea. Kwa nazungumza mpaka mwaka 67 wameongeza tena nini?
Na ya yes.
73 wameongeza mipaka. Sasa sio kwamba nazungumza habari ya hadithi kwamba ni habari za kufikirika. Yani kipindi hiki Umoja wa Mataifa umeshapanga mipaka yake. Wajerumani na Waingereza walipokuja kugawa Afrika walishaigawa, si ndio? Na Misri walishampa mipaka yake. Mwisraeli kaja kaongeza kipande kutoka kwenye mipaka ya asili ya Umoja wa Mataifa, kaongeza, na sasa hivi ni kipande halali cha nani? Cha Israel. Na nenda kafuatilie kagugo mji wa Elat. Huu mji ulikuwa miaka michache iliyopita ni wapi? Ni wa Misri. Saizi ni mji halali wa Israel. Na Israel ana mpango, aliwaambia anataka kuchukua ile milima kule, kwa maana mlima Sinai. Anataka kwenda kuchukua, kwamba hata kule nako inapaswa kuwa eneo lao. Hilo namba moja. Niende upande wa pili. Hapo nimezungumza kusini ambako Bishop amesema. Upande wa pili amezungumza habari ya Syria. Mlima Golani, ile milima ya Golani mwanzoni ilikuwa iko upande wa Israel mpaka mwaka 47, mpaka 47, mpaka mwaka 67 ile milima bado ilikuwa upande wapi? Wa Syria.
Syria.
Syria. Israeli baada ya kupigana na Syria na kumshinda, akaambia hii mipaka ilikuwa ni ya kwetu from the beginning. Alionyesha ile ramani. Yaani hapa tunazungumza habari ya ramani, hapa tunazungumza habari ya ramani Bible Atlas. Na hivi vitu sio kwamba ni ufunuo kwamba eti nimefunuliwa kwamba ilikuwa hivi, hapana.
Great.
Na wala tunasema una ufunuo mkubwa sana, wala mna ufunuo hapa. This is knowledge.
Viko kwenye vitabu.
Iko kwenye vitabu. This is facts. Na ninaomba watazamaji, Bishop, waelewe kwamba ufunuo namba moja ni ule Mungu aliyokwisha kufunua tayari.
Sawa.
Yaani ulishafunuliwa. Na uhitaji kufunuliwa tena kwa kitu ambacho kimeshafanyaje?
Ishafunuliwa.
Kimeshafunuliwa, hiki kipo. Ila sema kuna special revelation, siwezi kukataa. Kuna ufunuo maalum ambao unakuja kwa wakati maalum, kwa matukio maalum na kwa mambo maalum. Usitaki kufunuliwa kitu ambacho tayari kishafanyaje? Kishafunuliwa. Milima ya Golani mpaka leo iko chini ya nani? Ya Israeli.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake sasa hii naomba niweke kumbukumbu sawa. Israeli wameyumba sana kwenye mipaka yao. Yaani sio tu kipindi hiki, hata kipindi cha Yesu kuna baadhi ya mipaka ilikuwa imeminywa. Yaani Waisraeli walikuwa wamevamiwa, wamelemewa na wageni. Hii milima ya Golani inayosema karne ya kwanza kipindi cha Yesu haikuwa sehemu ya Israeli. Nikupe mfano mmoja mdogo. Pale kwenye milima ya Golani ukishavuka tu ile saizi ziwa lote la Galilaya liko upande wa Israeli, lote liko upande wa Israeli. Japo Dead Sea wamefeli. Dead Sea zamani, hata wakati wa Yesu lote liko upande wa Israeli. Liko upande wa Israeli. Saizi nusu liko upande wa Jordan, nchi ya Jordan. Yaani mpaka huko katikati. Yaani ile bahari mfu ile, upande mmoja iko Jordan, upande mmoja uko Israel. Wakati zamani ilikuwa yote Israel. Sasa pale inabidi wafanye kazi ya ziada kwenda kurudisha. Nije kwenye bahari ya Galilaya au ziwa Galilaya ambako Yesu alikuwa amezunguka pale. Wakati wa Yesu haikuwa kipande chote kiko Israel.
Haikuwa kipande chote, na ndio maana Yesu alipanda merikebu siku moja akavuka ng'ambo. Alipofika ng'ambo akafika kwenye nchi ya Wagerasi. Wale nchi ya Wagerasi leo ni nchi ya Syria, na hawakuwa Waisraeli, ndio maana walikuwa wanakula na nguruwe. Akafika pale kuta unafuga nguruwe pale na nini. Ukiona kwenye Biblia kuna mahali Yesu ameingia kwenye kuna nguruwe, jua hii ni haramu. Sasa sisemi haramu kwamba natengeneza fundisho hapa kwamba kwa Wakristo nguruwe ni haramu, sina maana hiyo. Don't quote me wrong. Myahudi mpaka leo nguruwe kwake ni haramu. Hali. Kwa hiyo ulimuona Yesu ameingia kwenye nchi, amekuta kuna watu wanafuga nguruwe, na wale nguruwe mapepo yalivyotoka yakaenda kwa nguruwe, nguruwe wakatoka wakaingia, mapepo yakaingia nguruwe, nguruwe wakaenda majini. Kwenye bahari waliotumbukia ni ile Galilaya. It means kwamba ile bahari haikuwa yote upande wa nani? Wa Israeli. But today mara baada ya vita vya mwaka 40 ngapi? 40 vya mwaka 67.
67.
48 ilikuwa uhuru, 67 vita ya uhuru vilitokea mwaka 48. Mwaka 67 ilikuwa ni vita vya kupanua mipaka hivi. 6 Days War. Wakaenda wakachukua milima yote ya Golani, kwanza ziwa lote na milima yote ya Golani. Kwa kuweka kumbukumbu zao kwa mtazamaji wangu na msomaji wa Biblia, mwanafunzi wa Biblia, ile nchi ya Wagerasi ile walikuwa wanafuga nguruwe, sasa iko ndani ya nini? Ndani ya Israel. Kwa hiyo inamaanisha leo hawawezi kufuga tena nini nguruwe. Na kwa nyongeza, kabla sijarudisha kwako, taifa la Israeli kwa sheria zao huwa wanapitiaga hata katiba yao kidogo kidogo, sio sana. Hawaruhusu kwenye taifa, yani kwenye ardhi ya Israeli nguruwe kukanyaga pale. Hiyo ni iko kwenye katiba kabisa, katiba kwenye sheria mama. Yaani okay, mtafuga mifugo yote hata nyoka haina shida, lakini nguruwe asikanyagi kwenye ardhi ya Israel. Sasa nataka tu nikuchekeshe kwa dakika moja. Kuna mji mmoja unaitwa Haifa. Ni miji mipya ya kisasa, watu walitoka Ulaya Ulaya wameingia, wamekuja na hamu yao ya kula nguruwe. Kuna mtu mmoja amejenga gorofa, afu kule gorofani amefuga nguruwe wake kule gorofani. Walivyoenda kuulizwa na askari wanasema the law of the land it is prohibiting the pork, yani inakataza nguruwe kukanyaga ardhi ya Israel. Anasema mimi nawachinjia huku juu na ninakula familia yangu huku juu, kwa hiyo tuacheni. Alishinda kesi bwana, alishinda kesi kwenye mji mmoja unaitwa Haifa. Nilikuwa nazungumza habari ya mipaka ambayo Israel inazidi kufanyaje?
Sasa nirudi kwenye swali langu la msingi. Niliuliza hivi, sehemu ya Jordan, Lebanon ama sehemu ya Syria, iwe ni Iraq ama Uturuki ambayo inasadikiwa kuwa katika nchi ya asili ya Kanaani, maeneo haya tajwa kwenye ramani ya asili ya Kanaani, Israeli iliwahi kuyamiliki huko nyuma?
Yes. Sio yote.
Sio yote.
Sio yote. Ila alipewa.
Alipewa.
Yes.
Kwa hiyo
Na kama unakumbuka vizuri, hata Joshua alipokuja kupewa nchi, Mungu ilibidi amwambie sasa hii nchi itabidi nikupe kidogo kidogo.
kubwa.
Nazungumza Mungu mwenyewe anaongea na Joshua. Anaambia nchi itabidi nikupe kidogo kidogo, kwa sababu nikikupatia yote na nyinyi mko wachache, itawashinda nchi.
Kidogo kidogo.
Kwa sababu kumbuka population ya Waisraeli bahati mbaya huwa haikwagi sana. Sijajua kuna shida gani. Yaani kwa maana ya Waisraeli kwa wengi kama ilivyo Tanzania. Unajua Tanzania tumepata uhuru tulikuwa milioni 18. Sasa hizi tuliko milioni 60. Unaona tunavyozaa? Yaani hatuna shida, tunaongezeka, tunaongezeka. Mungu ametubariki na sisi kwa namna moja au nyingine. Wayahudi wametoka Misri wameingia kwenye nchi, kumbuka walienda 70. Wameingia kwenye nchi ya Kanaani, yani baada ya hiyo miaka 430 walioingia Misri.
Walikuwa 70.
Silikuwa familia moja tu.
Aya, ile ya Yakobo.
Yakobo na watoto wake walioingia Misri walikuwa 70.
Nilifikiri waliingia Israeli. 70, 70.
Baada ya miaka 430 wametoka milioni 3. Ndio
Kanaani.
walioingia Kanaani, yani waliotoka. Na wenye kubeba silaha ni 600,000 na kitu, yani wanajeshi wenye uwezo wa kupambana bila kuhesabu wanawake na nani na watoto wako 600,000 na kitu ndio wamekuja kuingia. Kwa kumbuka wako watu milioni 3. Watu milioni 3 Dar es Salaam peke yake ni zaidi ya mara mbili. Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo sio watu wengi hao. Alafu unazungumza hiyo ni nchi nzima. Alafu unataka babu yao, mzee wao, babu yao Ibrahimu umempatia haya maeneo yote haya. Si umeona Bishop alivyotaja hapa? Unazungumzia Syria yote, Jordan sijui. Unazungumzia sijui Lebanon. Lebanon iko kaskazini hapa. Ni kanchi kadogo na kale unaweza kakameza tu kachache kakaingia huko. Si ndio? Unaeleza sijui habari mpaka
Moja ya tatu ya kaskazini ya Iraq.
ya kaskazini ya Iraq. Yaani na yenyewe waichukue. Ndio huko Ibrahimu alikofanyaje? Alikotoka. Sio kazi rahisi kama unavyodhania. Inataka muwe na population Kubwa ili muweze kukava hayo maeneo.
Labda population yao ni ndogo kwa sababu ya ile historia iliyosema ni taifa lilikuwa linahamishwa, wanatolewa wanaenda kwenye nchi nyingine, wanazaa huko, wakirudi wanarudi nusu.
Na walikuwa warudi, hawezi kurudi wote. Yaani kwa mfano waliokwenda Iraq, trust me, waliorudi hawafiki nusu. Na mnaposoma kitabu cha Esther, jaribu kiangalia kile kitabu vizuri. Yaani wale wote waliokuwa wanashangilia sijui kwenye sikukuu ya Purim sasa, wanashangilia kuto kuuawa na nani? Na Wayahudi. Mimi binafsi nikikaaga huwa nasema hawa jamaa nao Mungu toa warehemu. Kama uhuru walishapata warudi kwao, si wangetoka wote warudi kwao? Sasa kama wanaendelea kubaki wakati uhuru mshapata, alafu matokeo yake anatokea mtu anataka kuwaua, si ndio? Hiyo ilikuwa ni njia nzuri ya nyinyi kwenu kwenda kujaza nchi yenu kule. Sasa mnaanza kushangilia kwamba mna sikukuu ya Purimu. Hiyo sikukuu nayo ni mpya. Wayahudi hawakuwa nayo zamani, na wamekuja wameianzisha baada ya kuona wamepona kwenye mauaji ya kimbari ambayo yalikuwa yatokee kipindi cha mfalme nani? Mfalme Ahasuero. Kwa hoja yangu ninachotaka kusema hapa ni kwamba huenda population yao, idadi yao ya watu kwa sababu ni ndogo, wanashindwa kwenda kuoccupy hii land yote iliyopo. Lakini maeneo ya asili ya nchi ya Kanaani ni makubwa kuliko haya ambayo sasa hivi wanafanyaje? Sasa hivi wanayatawala. Ya sasa hivi ni madogo.
Kwa hiyo Askofu Gamanywa, Askofu Ngonyani anasema hawajawahi kuyakalia yote ila walipewa.
Yeah. Yeah.
Sasa isijekuwa unabii ni kama vile watakuja kuyakalia yote.
Kwa sababu Mungu aliposema nimewapa, maana yake hilo ni tamko na ni agano. Tutakapokuwa tunaendelea kupitia historia na unabii kuhusu Israeli, kuna wakati Israeli wote hata kama ni mabaki watarudi katika nchi yao. Na wakati huo huo kuna kizazi kingine ambacho ni binadamu wasiokuwa na miili ya kibinadamu, ni kama malaika, lakini waliwahi kuwa binadamu duniani, ambao ni kanisa lake. Kwa hiyo ninaamini wakati wa millennium hayo maeneo yote yatamilikiwa na Israeli wakati wa millennium. Yeah.
Naam, meza ya busara, jambo lenye mashaka mashaka lazima tulijadili. Mimi ni Edna Malisa, niko na Askofu Mkuu Daktari Sylvester Gamanywa na Askofu Aurelian Ngonyani. Mada ni Israeli katika unabii, na leo ni ramani ya asili ya nchi ya Kanaani. Tafadhali tutumie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa 0736777126. Tupate mapumziko mafupi, matangazo kutoka studio. Tukirejea tutaendelea.
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa? Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.
Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa? Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.
Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa? Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.
Ni Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa? Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.
Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa? Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.
Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa? Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.
Ni nini huko jamani?
Busara.
Meza ya busara, tafadhali tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa 0736777126. Hii ni Wapo TV online na Wapo Radio FM. Tunapatikana pia kwa mtandao wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa na YouTube Bishop Sylvester Gamanywa, lakini pia Wapo Radio Online unayapata matangazo haya. Mada yetu ni Israeli katika unabii, na leo ni ramani ya asili ya nchi ya Kanaani. Askofu Gamanywa, pamoja na ramani ya Kanaani kuwa kubwa hivyo na kwamba kuna uwezekano Israeli wakaendelea kuimiliki, turudi sasa kwenye mgogoro unaorindima sasa hivi, Palestina. Nchi ya Palestina ni nani mmiliki halali? Ni Israeli au Waarabu? Kwa sababu hapo ndo kwenye tatizo.
Nataka ukweli.
Nataka ukweli ndio. Kwa mujibu wa Biblia jamani. Si mnatuambia Israeli katika unabii, Biblia imesema kila kitu.
Sawa. Kwanza ni swali zuri. Mimi nitajibu. Unajua Biblia ina sura mbili. Ni kitabu cha historia, alafu pili ni kitabu cha unabii. Ukiachilia mbali mafundisho na amri, lakini kina historia na kina unabii. Sasa kihistoria, iwe ni katika Biblia au katika historia ya kawaida ya kisekula, hakuna taifa huru la Kiarabu kwa jina la Palestina. Hakuna nchi iliyowahi kuwepo huru inayoitwa Palestina kihistoria. Palestina ni jina ambalo limetokana kibibilia na Ufilisti. Tukisema Ufilisti, wale waandishi wa Kigiriki walitumia jina la nchi ya Wafilisti kwenye karne ya 12 kabla ya Kristo, wakaita sehemu hiyo Wafilisti kwenye ukanda ule wa ardhi ya pwani ya kusini, karibu na Tel Aviv ya sasa pamoja na Gaza. Ule ukanda huo ulikuwa ni wa Wafilisti. Na hiyo historia ya Wafilisti inajulikana Goliati alipopigana na David. Lakini jina hilo halikuwa kuwa nchi huru ya Kiarabu. Wafilisti sio Waarabu.
Wafilisti wa kwanza kina Goliati hawakuwa Waarabu.
Hiyo ni kabila nyingine tofauti.
Lakini pia kama nilivyozungumza kwamba hapajawahi kuwepo, nataka nieleweke vizuri, na taifa huru linaloitwa Palestina. Hilo jina lilikuja kutumiwa pia na Warumi kwa lengo la kufuta Israeli, eneo lilikuwa linaitwa Israeli. Wakafuta. Hata Bishop Aurelian alizungumzia, is very good at that. Mimi nakwenda tu taratibu taratibu kwa sababu nazingatia unabii, nataka nisitoke nje ya muktadha wa unabii. Lakini haikuwahi kuwepo Palestina kama nchi, isipokuwa Warumi pia walitumia hilo jina kuziba Israel, yani Israel isisikike, ndio ikawa inaitwa Palestina. Na baada ya hapo hiyo Palestina haikuwahi kuexist mpaka wakati huo sasa wa mwaka, niseme tu mwaka 1919 walikutana jamii ya Kiislamu na Wakristo, walikutana Yerusalemu kwa ajili ya mkutano, kongamano la Paris. Wanataka Wapalestina wajumuike. Walitoa tamko hivi ambalo ni muhimu sana, nakwenda kunukuu kama walivyotamka. Hiyo ni mwezi Februari mwaka 1919. Walisema hivi: tunaichukulia Palestina kama sehemu ya Syria ya Kiarabu, kwani haijawahi kutengwa nayo wakati wowote. Tumeunganishwa nayo kwa uhusiano wa kitaifa, kidini, lugha, asili, kiuchumi na kijiografia. Kwa hiyo Palestina ilikuwa ni mkoa wa kusini mwa Syria, haijawahi kuwa nchi huru ya Kiarabu alafu ikatekwa au ikavamiwa. Kwa hiyo haijawahi kuwepo, huwezi kwamba ni ya nani. Mwaka 47, 1947, Umoja wa Mataifa walitoa azimio la 181 la kutengeneza nchi mbili katika hilo eneo ambalo Warumi waliliita Palestina. Kuwepo na nchi mbili huru, nchi ya Kiyahudi na nchi ya Wapalestina. Kwa lugha hii wapate justification kwamba kuwepo na hilo taifa linaitwa Palestina, ambako kulikuwa wanakaa Waarabu wakati huo. Wayahudi wakapiga makofi, Waarabu wakakataa hiyo partition, wakaikataa. Lakini baada ya hapo, mwaka uliofuata 48, Israeli wakajitangazia uhuru wa nchi yao kama Israeli huru, na Umoja wa Mataifa ukaitambua na umeendelea kuitambua mpaka leo. Ndio maana ina uwakilishi katika Umoja wa Mataifa. Waarabu ambao walikuwa wako katika eneo hilo waliokataa isiwe Palestina wakakataa, ndio ikaja kuibuka sasa baadaye kwamba tumevamiwa. Sasa hiyo ni historia nyingine. Kwa nataka kuelezea kujibu swali lako la msingi ni kwamba hiyo nchi ya Palestina ni mali ya nani? Waarabu au Waisraeli? Tukija kwa ramani ya asili, hilo eneo ni la Waisraeli. Lakini pili, Palestina kama Palestina haijawahi kuwepo kama nchi huru, Na hata ilipotaka kupewa uhuru na Umoja wa Mataifa ilikataa, wale walikuwa pale walikataa. Mawazo yamekuja kubadilika kutokana na vikao ambavyo vilikuwa vikikaa, lakini hivyo vikao, lengo la wale Waarabu kukataa, walikuwa hawataki kuwepo na taifa la Kiyahudi kwenye eneo hilo. Sasa ili waweze kuzuia hilo taifa lisiwepo, na wao wakakataa kusiwepo na taifa ya Kiyahudi au Kipalestina. Israel wakatake advantage, wakakubali, hawa wakakataa. Mpaka tunapozungumza hivi sasa, Palestina iliyoko sasa hivi ambayo iko chini ya PLO ipo kwa sababu ya harakati za kutaka sasa sio itambuliwe kama nchi huru, inataka itambuliwe kwamba eneo lile mpaka la Wayahudi ni la kwao, ndio madai yao. Lakini kihistoria hakuna kumbukumbu yoyote inayosema kwamba kumekuwepo na taifa la Palestina alafu likavamiwa.
Kwa hiyo askofu, kwa hiyo Israeli wakati inatangaza uhuru mwaka 48 sio kwamba ilikuja kuivamia nchi ya Palestina.
Halijawahi kuwepo. Haikuwepo. Ni jina wakati wa Uingereza.
Haikuwepo.
Mwingereza ndiye aliyeita ile eneo, actually adapt. Umenielewa? Ile Warumi walikuwa wamezungumzia, yeye ikawa chini ya koloni lake. Lakini akaja sasa kufikia mahali pa kusema lazima kuwepo na taifa la Kiyahudi. Ilikuwa ni mawasiliano yaliyowasiliana kati ya Wayahudi na huyo mtawala wa Uingereza kwa wakati huo.
Mkoloni.
Ile Balfour ni huyo alikuwa ni mtawala, na ile azimio la kuifanyia partition hiyo Palestina kama eneo, lakini haikuwa nchi huru.
Na ndio maana mpaka leo haina serikali kamili,
Wao sasa hivi wana utawala wao unaotambulika. Na mpaka umeshafika pale ambapo Umoja wa Mataifa wanawatambua, lakini hawana uhuru kwa sababu wako chini ya miliki ya Israel.
Israel.
kwa sababu walikataa hilo suluhisho la mataifa mawili tangu mwanzo. Mgogoro ukaanzia hapo.
Walikataa, lakini baadaye walichokikataa ni kutokuwepo kwa Israeli. Israeli ikajitangazia uhuru. Uelewa hapo. Na ilipojitangazia uhuru, wale walikuwa Waarabu walikuwa katika eneo ile ambayo Israeli ilipojitangazia ilibidi waondoke.
Yeah.
Hilo nayo ni somo jingine analijua sana, amekwenda sana kwenye maeneo.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akatiririka vizuri kwenye eneo hilo. Mimi nilikuwa najibu tu swali lako la msingi kwamba hapajawahi kuwepo taifa huru linaloitwa Palestina katika historia, si katika, na likavamiwa.
Na likavamiwa.
Labda kwa kuongezea tu hapo hapo, yani kwenye muktadha huo huo,
Wakati tunaongezea, nimkumbushe msikilizaji na mtazamaji 0736777126. Tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, tutausoma hapa na maaskofu watakujibu.
kwa kuongezea tu hilo, kumbuka wakati Israel anatangaza uhuru wake, waliokuwa wanatawala pale ni Waingereza.
Sawa.
Hiyo kwanza ieleweke. Lakini mpaka anatangaza uhuru, yani Israel anatangaza uhuru, Jerusalem, ile Jerusalem, Old Jerusalem ilikuwa iko chini ya nchi ya Jordan. West Bank ilikuwa iko chini ya nchi ya Jordan. Yani jaribu kuwaza kwamba hii yenyewe ambayo ndo mnaita makao yenu makuu, mpaka Israel inatangaza uhuru, hiyo makao yenu ambao wanadai kwamba ni makao makuu. Yani Mwingereza kakabidhi uhuru kwa nchi ya wapi? Ya Jordan. Yani kakabidhi iko chini ya Jordan.
Jerusalem.
Yes. Na ule msikiti umekuja kuondoka, yani kwa maana ya the Dome of the Rock pamoja na Al-Aqsa Mosque, ile Old Jerusalem yote. Yani imekuja kuondoka mikononi mwa wa Jordan, yani chini ya mfalme Abdallah, so Abdallah Hussein ni wa sasa, babake anaitwa Mfalme Hussein, ambaye ametawala miaka mingi sana. Mfalme Hussein ambaye aliweka ile dhahabu pale, ile zile tani ngapi zile, mwanzo anasema alitaka kuweka tani 50, baadaye akaishia kuweka tani 5. Zile pale unazoziona tani 5 ile nani, dhahabu tupu. Yani ile imekuja kuondoka mikononi mwa nchi ya Jordan, yani kama eneo lao halali kabisa, huru, mwaka 67.
Kwenye vita. Kwa Israeli alipopigana vita, alianza kupigana kuwapiga askari wa Kijordan ndani ya Jerusalem. Sasa nataka tu angalau
Sasa Palestina wanasemaje ya kwao?
Haiwezi kuwa ya kwao. Haiwezi kuwa ya kwao. Yaani kwa maana ya uhuru huu wa kisiasa, hawajawahi ile eneo halijawahi kuwa la kwao.
Hawajawahi kumiliki hilo.
Nazungumza hivi, uhuru si umepatikana mwaka 48 wa taifa la Israeli. Wakati wa Israeli wenyewe wanapata uhuru, Jerusalem haikuwa ya kwao. Ilikuwa iko chini ya nani? Ya Jordan.
Ya Jordan.
West Bank ilikuwa haiko kwao. Ilikuwa iko chini ya nani? Ya Jordan. Gaza huko wanakopigana saizi haikuwa chini ya Jordan wala Israeli kama taifa, ilikuwa iko chini ya Misri. Yaani wakati Israeli anaiteka Gaza, yani baada ya kwenye hivyo vita Gaza kaichukua. Aliowaondoa Gaza walikuwa ni wa Misri. Yaani maana Gaza imewahi kuwa chini ya nani? Ya Misri. Misri kabisa kama taifa ilikuwa inatawala pale. Yaani ni kama koloni lao, yani iko chini ya Misri. Si unajua wamepakana. Kwa hiyo maana yake waliingiza kwa utawala kao mpaka pale Gaza, wakawa wanatawala. Kwa hiyo inamaanisha ile Gaza, uje West Bank, iwe Jerusalem, haya maeneo yote hayakuwa upande wa Israeli wala hayakuwa chini ya Palestina kama serikali halali. Si unaeleweka mpaka hapo? Ijapokuwa chama cha PLO kilikuwepo, kwa sababu PLO, kumbuka, PLO imeanzishwa mwaka 63. Yaani kwa ajili sasa ya kuanzisha mapambano dhidi ya nani? Dhidi ya Waisraeli, kwa sababu yani 67 PLO ilikuwepo kwa sababu imeanza 63. Kwa maana yenyewe ni Palestinian Liberation Authority. Kwa ni chama ambacho kimeanzishwa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuwaliberate. Kwa hiyo ndio maana hata akaja Tanzania kwa Nyerere, kwa sababu Nyerere si mwanaharakati, ile nchi za mstari wa mbele kwa ajili ya ukombozi wa Afrika, akataka msaada kwamba huyu mwana ukombozi mwenzetu atatusaidia kule.
Kwa hiyo askofu,
Na Nyerere akampokea.
Wakati Israeli inatangaza uhuru wake mwaka 1948, Palestina haikuwa na chama wala serikali.
48. Hamna serikali, hawana chama hicho.
Wapalestina wenyewe hawakuwa na chama wala serikali. Walikuwa wengine wanaishi labda chini ya Misri, wengine kwenye mpaka wa Jordan.
Misri anatawala mpaka Gaza. Jordan anatawala West Bank, anatawala mpaka Jerusalem, ile old Jerusalem yote.
Hayo maeneo Wapalestina walikuwa wanaishi.
Wanaishi, ndio, wako pale wanaishi.
Kwa hiyo
Waarabu.
Ni Waarabu wanaishi humo ndani.
Waarabu. Kwa hiyo movement ya kutaka taifa na uhuru wao imekuja baada ya Israeli kutangaza.
Yes. Yaani wao, kwa sababu nimekuambia, kumbuka unazungumza miaka mambo ya miaka 40, mwaka 1948, wakati PLO imeanza mwaka 63 huko. Si umeelewa? Yaani wakati Tanzania tushapata uhuru tayari, ndio wao wanakuja nao wana, yaani kwa hiyo inaonekana movement yao hasa ni kupinga kitu kinachotuvamizi wa nani? Wa Waisraeli, ambao wao ukiwasikiliza kwa makini wanataka kukataa kuamini kwamba ile historia ya zamani ile kwamba ndo hiyo imewabeba hawa kuwaleta hapa. Hiyo wanakataa. Wanataka kuamini kwamba hii ni janja ya wazungu na janja ya Wamarekani kuja kuwaleta watu wao hapa ili wa control Waarabu, kwamba iwe kama military base. Ndicho wanataka kuamini. Yaani kutaka kuamini kwamba huu, kwa mfano sasa hapa tunazungumza huu ni unabii uliotabiriwa na Ezekieli kwamba Wayahudi watafanyaje? Watarudi na watakuwa taifa. Hiyo hawataki kuamini. Kwa hiyo wanachotaka ni kuifuta historia ili kwamba hawa waonekane nani? Ni wavamizi.
Askofu, hakuwahi kuwa na movement yoyote, harakati zozote za hawa wanaoitwa Wapalestina kudai taifa huru kutoka kwa mkoloni wa Kiingereza, hazikuwepo.
Wanadai taifa kama kivipi yani?
Kwa hiyo hizo movement hazikuwepo hata kabla ya
Hawakuwa taifa, mnadaije sasa? Yani hawakuwa taifa. Kumbuka nimekuambia wakati Israel inatangaza uhuru, hili yani makao yao makuu wanaoidai hiyo ilikuwa yani Muingereza kaiacha chini ya nani?
Jordan.
Ya Jordan,
Ya Jordan. Jordan ni nchi nyingine kabisa, ndio ameiacha. Kwa hiyo maana yake Jordan mipaka yake mpaka mwaka Israel inatangaza uhuru, ile maisha ilikuwa inavuka inakuja mpaka wapi?
Jerusalem.
Mpaka West Bank, mpaka Jerusalem,
Na Gaza ilikuwa chini ya Misri.
chini ya Misri.
Israeli ndio akaikomboa kutoka Misri.
Sio kama alikomboa, kulikuwa na vita. Kwa akamfukuza Misri pale akatawala yeye.
Akatawala Israeli.
Ambaye baadaye akatoka pia. Umoja wa Mataifa ukapiga makelele na nini, akaona yeye ngoja nifanyaje? Ngoja niachie. Kwa sababu kanchi, yani kanchi ka Gaza. Alafu Gaza sio nchi pia. Gaza sio, ule ni ukanda tu. Ni ukanda wa Gaza. Kwa sababu hauna serikali, yani hakuna serikali halali ambayo iko Umoja wa Mataifa kwamba inatokea Gaza. Hawana rais yani. Umeelewa? Yao Gaza. Ndio maana nataka ukanda wa Gaza, Gaza Strip. Sasa hoja yangu nini? Kile kipande, it is the most populated area on earth. Yani ndio eneo lenye wakazi wengi kuliko eneo lote duniani. Yani kipande chake ni kidogo, yani kimenyoka chembamba.
Lakini humo ndani kuna watu kama milioni 2.5 hivi. Yani it is like kwa Dar es Salaam nafikiri ni kama Mbagala hivi. Yani nyumba moja wanatoka familia kama 8 9. Ndo Gaza iko hivyo. Kwa hiyo Gaza wako watu wengi sana, lakini eneo lao la kukaa ni dogo.
Dogo.
Na ndio eneo ambalo lina wakazi wengi. Nisema wakazi wengi simaanishi kwamba population yao ni kubwa kuliko maeneo mengine, kuliko wa China au wa India.
Ukilinganisha na ukubwa wa eneo.
Ni percentage wise.
Percentage wise, yani kilomita za mraba walizonazo na watu wanaoishi ndani hawalingani. Yani Gaza wamejazana mle ndani, hata sehemu ya kulala hamna. Yani sehemu ya kulima sijui kufanya vipi, yani eneo la wazi halipo, wamejazana humo ndani. Na ndio maana imekuwa ni chaos. Hata Israeli anavyomwambia hame kaskazini aende kusini, wenyewe kwanza wameshajaa. Unapokwenda kuambia aende kule kusini, yani watalala nafikiri mpaka juu ya makochi, juu ya mabegi, juu ya nini, yani eneo alifanyaje halitoshi huko Gaza. Sasa hiyo Gaza ilikuwa iko chini ya nani? Ya Misri. Inamaanisha kile kipande kilikuwa kinatawaliwa na wa Misri, sio Waarabu by the way, lakini wanaongea Kiarabu. Wako kwenye society moja inayofanana. Wao ni wa Coptic lakini wanaongea lugha ya Kiarabu, kwa ndo wanawatawala, walikuwa wanawatawala hapa. Aliyekuja kumtoa ni nani? Ni Muisraeli kwenye vita ya siku 6 akamtoa. Lakini baada ya hapo kitendo cha yeye kuendelea kutawala pale, walipiga kelele nyingi kwa katika kuachia maeneo, ndo akaachia maeneo ya sababu na Misri mwenyewe naye alipigwa. Yaani sio tu amepigwa ameondolewa hapa, mpaka nyumbani kwake akapigwa. Kwa hiyo maana ikabidi waandike peace treaty, aachie milima ya Golani, sio Golani, Golani hajaachia mpaka leo. Akaachia mlima Sinai. Mlima Sinai ulikuwa uko chini ya Israeli pia baada ya vita hivyo. Kwa hiyo ikabidi aachie. Ndio nimekuambia katika kuachia Elati akasema hii inafanyaje? Na baki nayo. Inamaanisha kabla hapo ilikuwa iko upande wa Misri. Kwa mpaka sasa hivi Waisraeli na Misri huko sehemu inaitwa Taba Boda. Hiyo Taba Boda kwenye mipaka ya asili kabisa, askofu alikuwa anazungumza, ilikuwa iko Misri. But for now wamesogeza angalau Elati, kwa sababu nayo ilikuwa iko Misri katika kutekateka na kuendelea, wamesogeza mpaka hapo. Golani Heights yenye milima ya Golani yenye bado iko Israeli. Kwa hiyo maana yake bahari nzima ya Galilaya na upande wa pili kote kuko chini yao, na wamesema huko hawataachia mpaka Yesu anafanyaje? Mpaka Yesu anarudi. Wamekataa. Na walikuwa na mwaka juzi walikuwa wanatimiza miaka 50 toka wameteka hiyo milima. Kwa hiyo hoja yangu nilikuwa naongezea kwenye hoja ya askofu kwamba hakujawahi kuwa na taifa huru linalojitegemea lenye mipaka yake la Palestina, halijawahi kuwepo. Na ndio maana hata Israeli alivyotangaza kuwa taifa huru, taifa la Palestina halikuwepo wakati huo. Na nimekuambia mpaka kipande chao huku ambacho wanaishi wakati wanapewa uhuru, kwa sababu sasa Waisraeli ni watu tofauti na Wapalestina au tofauti na Waarabu, sio Waarabu, ni wazungu wale, wengi wametoka Ulaya, wana asili ya kizungu. Kwa wakawa na taifa lao. Hawa wa maeneo haya walioishi chini ya nani? Chini ya Jordan. Nchi ya Jordan na yenyewe imepewa uhuru, ikawa inatawala mpaka huku. Muisraeli alipoanzisha vita vya mwaka 67 ndo akawafukuza wa Jordan warudi kwao, wasitawale hiki kipande ambacho wanaokaa ndani nani? Ni wa Palestina, Waarabu, hao Waarabu wa Palestina.
Waarabu sasa.
Kwa akawafukuza. Sasa Old Jerusalem ndo mpaka ikafika mahali nikasema wakaamua kuigawa kwenye makundi mangapi? Manne. Kwa sababu sasa unatawala eneo ambalo wale ndo wanaishi humo ndani. Yaani wanaishi.
Asante sana Askofu Ngonyani. Sasa kama Israeli sio wavamizi, wana uhalali gani sasa kwa mujibu wa sheria ya umilikaji wa ardhi wao kuimiliki hiyo Palestina? Tuanze na Askofu Gamanywa. Wana uhalali gani kama sio wavamizi?
Haya, hii naweza nikanijibu tu kirahisi kwa sababu unakwenda kwenye neno la Mungu. Nashukuru alivyokuwa anachambua Bishop kwenye swala la mipaka na historia. Tutaendelea kulirudia ili lieleweke. Yaani ili ingie.
Ili ingie kwa watu kidogo.
Maana watu wanaweza katushangaa, hivi hawa wanapinga nini wakati dunia nzima mtazamo wake ni huu? Hawa wana hoja gani? Yaani ndio maana kipindi kikipo tuna hoja
Mtazamo wa dunia nzima sio lazima uwe ndo mtazamo wa Mungu, sio?
kabisa kabisa, na haijawahi kuwa hivyo, haijawahi kuwa hivyo.
Haijawahi kuwa hivyo eh?
Sasa jibu la swali lako, uhalali wa Israel kwa maana ya mipaka ya Israel au ile asili yake, uhalali wanaopata wapi?
Kwa mujibu wa sheria kwa sasa. Kwanza, Mungu ndiye mmiliki mkuu wa ardhi ya dunia nzima, na kote Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza unaanzia hapo. Hapo mwanzo
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukienda kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza na nukuu, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Ndani yake.
Halafu Mungu ndiye aliyeweka mipaka na makazi ya binadamu duniani. Acha kuumba, lakini na mipaka ndiye aliyeweka. Tena anayesema hivi ni Paulo, ananukuliwa na Luka, ni Paulo katika Matendo 17 na mstari wa 26, anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Sasa tutasema kwamba ni mipaka gani na makazi inayotajwa hapa? Si partition ya jamaa wa Uingereza na Wajerumani waliofanya.
Wajerumani na Waingereza, Scrum Partition, Berlin Conference.
No, huu ndio uporaji. Kwa hiyo mipaka hiyo ndio uporaji, ni mipaka ya kupora. Mipaka ya Mungu kwa mujibu wa Biblia ni ile inayotokana na mgawanyiko wa wana wa Nuhu watatu, Yafeth, Shem na Ham. Na ukiona jinsi walivyotawanyika na mtawanyiko waliokuwa wanakwenda, walikuwa wanakwenda wakigawanyika kulingana na uzao wao, na kama uzao kwa maana ya ukoo ambao unapanuka unakuwa kabila, unakuwa kwenye eneo fulani. Yaani ndio Mungu alivyokuwa anaweka mipaka, sio kwamba walikuwa wanajia zote tukafanya mahali fulani. Walikuwa wanasambaa proportionally. Mungu anahakikisha kwamba yani hawa wanakuwa huku. Ndio maana utakuta kwamba Shemu ni Asia, umeelewa? Wamefanana fanana na wa China, wa Japani na yani kuna namna fulani ambavyo alafu Yafeth ni Ulaya, umeelewa? Yote iwe kaskazini, magharibi, kote unakuta ukiacha Marekani haikuwepo, hiyo ilikuwa ni nchi nyingine wakati huo. Afrika ni moja, unaona. Na hivyo vipande vipande vilikuwa ni yale makabila yaliyopo. Tuseme Tanzania, hii Tanzania sio nchi, ni muungano wa nchi zaidi ya 21, 121.
Yes.
Kwa sababu kila kabila lenye lugha lina nchi yake. Umeelewa hapo? Sasa sitaki kuingia kwenye na sasa za majimbo. Nazungumzia tu kwamba hapa Mungu ameweka mipaka ya mataifa kulingana na mgawanyiko wa makabila na koo. Na Biblia inaposema mataifa haina maana ya geographical nations za kikoloni, ina maana ya mipaka ya kijiografia ya makabila ambayo kila moja lina lugha yake, mahali lilipo ndio nchi yake. Sasa tukirudi kwenye swala la Mungu kwamba ndiye ameweka mipaka, akiwa na maana kutoka kwa mtu mmoja akaweka mipaka. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeweka mipaka mahali walipo wenyewe, mahali pale Mungu aliwapangia wawepo hapo, na ndio maana wametulia mahali hapo. Lakini nije kwenye sehemu nyingine katika kujibu swali lako, ambayo ndio linakwenda sasa kwenye uhalali. Mungu alifanya agano la milele na Ibrahimu na uzao wake kuimiliki milele nchi ya Kanaani, ambayo katika Mwanzo 17 mstari wa 7 mpaka wa 8, Mwanzo 17 mstari wa 7 mpaka wa 8 imeandikwa hivi: agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele. Tunazungumzia habari ya uhalali wa kumiliki. Uhalali wa kumiliki. Nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele. Hiyo ni contract. Actually, ni contract ni kitu cha kawaida. Hii ni covenant, agano, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii.
Agano.
Wakati huo Ibrahimu yuko Kanaani. Unanielewa? Nitakupa nchi hii unayoikaa ugeni, hujaimiliki bado, uko ugeni, nchi yote ya Kanaani, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Hii ndiyo permanent transferable title deed ya ownership ya hii land kwa Israeli
Uhalali wao ni kwa sababu Mungu alifanya agano na Ibrahimu.
na Ibrahim la milele.
Sasa dunia haitumii vigezo hivyo kwenye kugawa ardhi.
Dunia isipotumia itumie, nikwambia mwenye nchi ni nani?
Mungu.
Mungu. Na amesema ameweka agano la milele, na amesema atalisimamia. Unajua Mungu ndiye alisimamia agano, eh? Anaposema nimeweka agano, manake mimi ndio nitahakikisha kwamba hicho nilichoahidi kinakuwa.
Kinakuwaje?
Unakubali, unakubali, hukubali, umenielewa?
Shughuli ndio iko hapo.
Itakuwa. Sasa kama una akili timamu na unataka kuwa salama, kubali. Umenielewa? Ukikataa, umeelewa, utakutana tu na mkongoto wake, kwa sababu tuna historia ya kutosha tu. Hivi ninavyozungumza kuna mkongoto na kusudiwa, Mungu anataka kuushusha juu ya dunia hii. Tutakizungumza kipindi cha baadaye cha miaka 7 hiyo, mkataba wa miaka 7 tutazungumzia
Na hilo somo watu wanalisubiri sana hilo. Hiyo miaka 7 hiyo ya dhiki kuu, mpinga Kristo, nabii wa uongo, ya wanaisubiria sana kwa hamu.
miaka 7 hiyo. Maana ni sehemu ya ISRAEL katika unabii, ni part ya ISRAEL katika, kwa sababu star wa hiyo miaka 7 ni ISRAEL.
Oh yes, yes, yes. Ni ISRAEL, ya.
Nyota wa mchezo katika hiyo miaka 7 ni ISRAEL. Nilikuwa nazungumzia uhalali wa agano la Mungu. Huyu aliyeumba hii nchi na akaweka mipaka ya kwake ndiye aliyeweka hilo agano na huyo Ibrahimu na uzao wake. Baada ya hapo anasema nitaimiliki milele.
La milele. Jamani, maaskofu hao wanasema hivi, uhalali wa ISRAEL
Biblia inasema. Tafadhali, ni Biblia inasema.
wa kuimiliki ile ardhi pale Mashariki ya Kati unatokana na agano la Mungu kwa Ibrahim la milele, ya kwamba yeye Ibrahim na uzao wake baada yake watamiliki ile nchi. Sasa haijalishi dunia inatumia Biblia kama kigezo au dunia haitambui, lakini Mungu analisimamia hilo agano. Ndivyo wanavyonukuu maandiko. Lakini mbali na hilo agano, Umoja wa Mataifa unaitazamaje Israeli pale Mashariki ya Kati?
Nitasema kiasi fulani alafu mtiririkaji mzuri wa historia ataelezea, ataongezea.
Sawa.
Nimesema huko mwanzoni kwamba si kwamba umilikaji wa ISRAEL katika ile nchi ni agano la Mungu la milele peke yake, lakini hata Umoja wa Mataifa, kwa sababu si ndio wenye ndio tamko linalotambulika kimataifa kwa mujibu wa sheria.
Yeah.
Novemba 29 mwaka 47, ule mpango wa kugawa wa azimio la 181 wa nchi mbili ya Kiyahudi Na ya Waarabu ulipitishwa, hilo azimio lilipitishwa, yaani uhalali wa jina Israel katika eneo hilo la mahali ilipo ni azimio lililopitishwa la 181 la nchi mbili. Waarabu wakakataa, Wayahudi wakakubali. Hiyo la kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria walishapangiwa, yule aliyekuwa na watawala, umeelewa, akahakikisha kwamba wanapata eneo lao la kwao kwa jina lao. Mwaka 48 ndipo wakajitangazia uhuru kama taifa huru la Israeli, na Umoja wa Mataifa ukaridhia. Kwa hiyo kama Umoja wa Mataifa ulihusika kutengeneza kipande cha ardhi, alafu Israeli ilipotangaza uhuru wake, Umoja wa Mataifa ukabariki mpaka leo. Neno hili uvamizi ni makosa na ni propaganda hasi, na ndiyo inayoendeleza mgogoro huu isivyostahili.
Kuwaita Wayahudi kuwa ni wavamizi, wakati mwingine wanaitwa jina baya kabisa la walowezi wa Kiyahudi. Askofu Gamanywa anasema hii sio sawa, ni propaganda, kwa sababu Umoja wa Mataifa ambao unasimamia mipaka ya kimataifa umeigawa ile nchi na umeridhia Israeli iwe taifa huru. Wakoloni hao hao ambao wamegawa Tanganyika na Kenya na wapi na mipaka ikaheshimiwa, hao hao Waingereza waliridhia taifa la Kiyahudi liundwe pale na Umoja wa Mataifa bariki. Askofu Ngonyani, una cha kuongezea katika haya aliyosema Askofu Gamanywa kabla hatujajibu maswali ya msikilizaji?
Mimi naomba tu tusome article moja hapa. Inasema on May 14th, 1948, David Ben Gurion, the head of the Jewish Agency, proclaimed the establishment of the State of Israel. US President Harry S. Truman recognized the new nation on the same day. Akiendelea anasema kwamba United Nations also recognized and gave them the chair on the kwenye Umoja wa Mataifa, kwamba taifa aliyetangaza David Ben Gurion kama waziri mkuu wa kwanza wa taifa la Israeli kama alivyokuwa Nyerere hapa kwetu, tarehe Mei 14, 1948. Samani huwa nachanganyaga muda mwingine kwenye maelezo yangu, huwa natajaga Mei 2. Hiyo Mei 2 ndo walipanga watangaze, kwa sababu aliyetangaza sio Umoja wa Mataifa, yani aliyotangaza ni David Ben Gurion. Alitaka atangaze Mei 2, akazuiliwa. Sijui kuna michakato, sijui kuna hao Waarabu walikuwa wanakataa, walisema isije katokea vurugu, isije katokea vita. Kwa kufikia Mei 14 akatangaza yeye, yani akatangaza taifa huru jipya bla bla bla, na akawa waziri mkuu wa kwanza. Marekani akaunga mkono the same day tarehe 14, yani akaunga mkono siku hiyo. Umoja wa Mataifa ukaunga, lakini mpaka hivi ninavyoongea kuna mataifa karibia 14 ya Kiarabu hayajaunga mkono, yani hayajakubali kulitambua kama taifa huru. Lakini hiyo sio kitu cha ajabu. Kwa wale waliosoma diplomasia wanajua kwamba kuna mataifa mengi duniani hayatambuliki na taifa fulani, yani taifa fulani linakataa kutambua taifa fulani. It is okay. Yani kwa mfano hivi juzi kumetokea mapinduzi kadhaa ya kijeshi, utakuta mataifa yanakataa hiyo serikali hawaitambui kama serikali halali, lakini wanaendelea kusurvive mle ndani, wanaendelea na maisha yao, yani sio lazima utambuliwe. Ni sawa na Morocco ilikataa kuwa Afrika, ikasema sisi sio Afrika na ikajitoa hii mambo ya OAU sijui AU, they don't care, wakakataa. Lakini wanaendelea kusurvive na wanaendelea na mambo mbalimbali. Nyinyi mtachukia bure, lakini wao wanaendelea na maisha yao. Sasa hoja yangu ni nini? Hiki kitendo cha kutangaza Mei 14, 1948 kama taifa huru, Umoja wa Mataifa ukawapatia kiti. Yani Umoja wa Mataifa, yani ili taifa liwe huru lazima liwe na nini? Liwe taifa linalotambuliwa lazima na kiti, liwe na kiti Umoja wa Mataifa. Lakini at the same time mataifa makubwa yote akiwemo na Urusi akalitambua kama taifa huru la Israel.
Sawa.
Sasa tunapozungumza habari ya uhalali, labda askofu umezungumza kiroho zaidi, kibibilia zaidi, yayo mambo ya zamani yaweza kina Ibrahim, Umoja wa Mataifa upo. Kwa kumbe uhalali ulishapatikana tayari.
Sawa.
Lakini hapa ninachokizungumza manake ni kwamba hata Umoja wa Mataifa unalitambua taifa halali la Israel na mipaka yake wanaitambua. Na mimi sioni tatizo, kwa sababu Umoja wa Mataifa kilichofanya baada ya kuweka kitu cha two state solution mle ndani, Umoja wa Mataifa walitenga miji mitano kwamba hii miji mitano itakuwa ya Wapalestina peke yao, na mpaka sasa ninavyoongea kwenye miji mitano wanaishi Wapalestina peke yao.
Peke yao.
Kwa sioni kama Israel hata sasa kwamba ameviolate, yani licha ya kwamba alipewa na Ibrahim, lakini maeneo ambayo wanaishi Wapalestina wao tu ameheshimu, wanaishi peke yao huko ndani. Na nilisema hiyo miji wa kwanza ni pale alipozaliwa Yesu, Bethlehem. Hakuna Myahudi hata mmoja anaishi mle ndani. Kwa tukienda hata tukitoka na Myahudi piwa, yani kama ndo tour guide wetu, tukifika pale getini kwenye ule ukuta aliojengaga Ariel Sharon, niko ukuta mkubwa ili kutenganisha huku na huku. Tukifika tour guide wa Kiyahudi anashuka, anampisha Mpalestina ndo atupeleke kule ndani na nini na namlipa hela. Alafu tukitoka tunamchukua tour guide wetu tunaondoka. Bethlehem, Jericho hali kadhalika, huo mji ni wa Palestina 100%. Hebron kwenye kaburi la Sara, Ibrahim, wale mababa wa imani wote, makaburi yao yako kule. Nilisema tu ile eneo la makaburi hilo Wayahudi walivamia, wakapiga ukuta, wanalilinda wao, wanasema ili eneo babu yetu alinunua kwa fedha na hamjaturudishia hiyo fedha mpaka leo, kwa hiyo lazima tubaki si wenyewe. Ramallah na Nablus, hiyo miji mitano iko chini ya mamlaka ya Wapalestina. The rest maeneo mengine yako under control ya nini? Ya Israel. Labda tofauti tu inayojitokeza hapa, hiyo miji iko ndani ya mipaka ya taifa la Israel. Yaani kama hivi Tanzania ilivyo, basi Kibaha iwe ndo Bethlehem hapo. Alafu ukitoka ukienda Morogoro Israel, Dar es Salaam Israel. Kale kipande ka Kibaha tu pale ndani ndo wako wa Palestina peke yao. Mji mwingine unakwenda kukuta wapi? Unakwenda kukuta labda Njombe. Sasa nchi ile ni ndogo, sio pana kiasi hicho kama ilivyo huku. Kwa kuna hiyo miji mitano ambayo iko ndani wanaishi wa Palestina peke yao, Wayahudi hawaingii. Kwa hoja iliyoko, wanaolinda mipaka ya nje ni IDF, Israel Defense Force. Wanaolinda ndani mule wanaita ni polisi wa Kipalestina, wanaoangalia usalama wao mule ndani. Lakini hao polisi wa Kipalestina wanaishia nao kukaa humo humo ndani, kwa sababu kuna miji mingine ambayo wanakaa Wayahudi peke yao, hawa hawaruhusiwi kwenda. Kwa hiyo nikizungumza kwa habari ya uhalali pamoja na maandiko ambayo askofu amesoma, ambayo nadhani hakuna Mkristo atakayepinga maandiko. Labda dini nyingine wanasema imetiwa mkono hiyo, wazungu wameedit, unaelewa? Wanasemaga semaga hayo maneno huko mitaani. Sasa mimi nawaambia hii kitabu ni cha zamani kuliko cha kwenu. Sasa wakati anaedit mlikuwa wapi? Maana mlikuwa mjazaliwa. Sababu hii Biblia hii imekuwa ya zamani kabla ya mitume wenu wote hawajazaliwa au mitume wote hawajazaliwa. Sasa wanawezaje kusema wameedit hii wakati kitabu cha zamani? Yaani huna uhalali wa kukosoa vitu vya zamani, una uhalali wa kukosoa vitu vipya vinavyofanyaje? Vinavyokuja, vilivyokuwepo kabla yako huwezi kuvikosoa. Vilikuwa hivyo na ni historia, historical facts. Sasa Umoja wa Mataifa unatambua kwamba ile land pale ni mali ya nani? Mali ya Israel. Hata ikitokea inapiga kelele, itapiga kelele kama ataitawala Gaza. Kwa sababu Gaza haijawahi kuwa mali ya nini? Haijawahi kuwa mali ya Israeli. Yaani zamani hata sasa, kwa maana ya kila kipande ka Gaza haijawahi kutawala. Walikuwa wanakaa Wafilisti mle ndani. Enzi ya kina Samsoni ile.
Yeah.
Ndio ilikuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo Gaza ina historia ndefu sana. Kwa hiyo hoja yangu uhalali upo kwa sababu Umoja wa Mataifa umewabariki na unaendelea kuishi pale.
Naam, hapa kuna mtu anasema maaskofu hawa watupatie huduma ya haya mafundisho kwenye WhatsApp au kwenye Facebook. Jamani, mafundisho mazuri, lakini hatuna sehemu ya kuwasiliana nao kuuliza maswali. Mwingine anasema hongereni kwa mjadala mzuri, tunabarikiwa sana na hiyo historia. Tunaanza na haya maoni kwanza. Tunapata ufahamu kwa kujifunza na wapongeza mababa zetu kwa uchambuzi wao mzuri. Mwingine anasema sasa, askofu, kama kwa sasa mnafikiri Wapalestina waishi wapi wanakotakiwa kwenda kuishi?
Naulizwa mimi au anaulizwa wake tuko wawili hapa.
Yote anaweza Kujibu sasa.
Anauliza waishi wapi bwana?
Yeah.
Anyway, mimi naomba niseme hivi. Hakuna aliyesema Wapalestina wauawe. Na hata mimi siwezi kuunga mkono wafanyaje?
Wauawe.
Wauawe. Lakini ingelikuwa ni maoni, yani maoni yangu yanaweza, yani kwa ufahamu wangu wa kimaandiko na kinabii, yani kama ingekuwa ufahamu huo unawaingia na Wapalestina, ilibidi waliposema kwamba iwe state moja, ilibidi wakubali tu.
Yeah.
Yani hata mimi, yani leo ikitokea Israel ndio ingekuwa inakuja Tanzania, unabii ungekuwa unaonyesha wanakuja kuishi Tanzania. Yani wanakaa hapa. Kwa ufahamu wangu wa kinabii waseme jamani, hii state leo haitakuwa Tanzania, itakuwa ni nini? Israel. Mimi naenda tunaandikisha citizenship pale, nachukua uraia na maisha yanafanyaje?
Yanaendelea.
Anaendelea.
Unapungukiwa nini? Unaruhusu kitu gani? Yani kwamba inakuwa ni state of Israel. Na wewe unakuwa sehemu ya nini? Ya state of Israel. We Tanzania huna historia yoyote. Historia yenyewe naanza kusoma habari ya kina Kinjikitile Ngwale, sijui waligeuza maji kuwa nini, imeishia hapo. Wenzako Yesu anazaliwa yani miaka 2000 iliyopita, wana historia ya nyuma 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 kwenye hilo eneo. So mimi ni washauri, hatusemi wauawe, hatusemi wafe, hatusemi wawe deported wapelekwe wapi, Saudi Arabia. Wakubali wawe sehemu ya taifa la nini, la Israeli, then wa benefit hayo mambo.
Na kuna mtu hapa ameuliza kwani hao Waarabu walitokea wapi? Maanake tangu mnasema hawaonekani walianzia wapi, au ni wakimbizi? Nadhani huyo hakusikiliza tangu mwanzo.
Akufuatilia.
Sawa, anasema hivi, kwa hiyo madai haswa ya Wapalestina kwa Waisraeli ni yapi? Nafikiri hilo nimesha.
Hawataki taifa la Israel liexist, na ndio maana nchi zote za Kiarabu hawataki kutambua Israel kama state. Yani hoja kubwa iko hapo. Kwa ndio maana hao wanaopambana na Israeli wanajiita ni wanaharakati wapigania uhuru. Yani sasa sijui uhuru gani wanaopigana nao. Wanataka Israel isiwepo, kitu ambacho kwa sasa hakifanyaje? Hakiwezekani tena. Yani sio rahisi. Yeah. Hakiwezekani.
Je, hii vita ya Waisraeli na Wapalestina ndio ishara ya 666?
Hiyo askofu nafikiri ni ya kwako.
Hiyo 666 inazungumzia habari za mpinga Kristo na serikali yake moja ya dunia nzima na dini moja inayoongozwa na msaidizi wake akiitwa nabii wa uongo. Kwa kiufunuo anaitwa mnyama wa baharini, mpinga Kristo, mnyama kutoka katika nchi ambaye ni nabii wa uongo. Hao ndio wanaohusika na namba hiyo ya 666, na ambao pia wanapo control hiyo imani yao ili mpinga Kristo akubaliki kuwa Mungu, kutakuwa na shinikizo la kiuchumi kuhakikisha kwamba mtu hataweza kustawi kwa maana ya kuzalisha, kununua au kuuza, mpaka akubali apigwe chapa kwamba sasa anatambua mpinga Kristo kwamba huyo ndiye Mungu wa kuabudiwa. Sasa hiyo ni kipande kingine ambacho tutakizungumzia katika Israeli katika unabii kwenye mada zijazo.
Sawa. Baraka Molele wa Kigamboni anapongeza kwa uchambuzi mzuri. Mwingine anasema naomba nielezewe asili ya huu mgogoro. Nafikiri mlishasema maaskofu huko nyuma. Mwingine anasema na naomba nielezewe vizuri kuhusu watoto wa Nuhu na hayo mabara. Hili linaweza kuelezewa kwa sasa hivi?
Nishalisema kwamba watoto wa Nuhu watatu, Yafeth yeye ndiye mataifa ya Ulaya, Shem mataifa ya Asia, Ham mataifa ya Afrika, bara la Afrika. Kwa hiyo huo ndio mgawanyiko wa mtawanyiko wa watoto wa Nuhu.
Mnasema huyu Gaza ilikaliwa na Wafilisti. Wafilisti leo wameelekea wapi? Hatuwasikii, tunasikia tu Waarabu.
Kwa sehemu kubwa mwaka 300 kabla ya Kristo, wakati Wagiriki wanatawala, enzi ya Alexander Mkuu, Iskander the Great, alikwenda kufanya vita na Wafilisti. Inaonekana walikuwa wanamzuia kwenye utawala wake asiweze kutawala dunia, yani asiweze kutawala maeneo yote.
aliyokuwa ameyatawala. Nafikiri karibia 80% ya Wafilisti walifutwa na Alexander the Great. Kwa hiyo inamaanisha baada ya hapo Wafilisti kama Wafilisti walimelt, yani waliobakia wachache hawakuwa na dola yao tena, hawakuwa na utawala wao tena, kwa sababu walikuwa na nguvu, kwa maana wana utawala wameusimamisha na wanajeshi, lakini from there jeshi lao halikuwepo tena. Kwa watakuwa wamebakia mabaki, lakini si kama dola, sio kama taifa, hawakuonekana tena tokea kipindi cha Alexander Mkuu.
Naam, ndio mpaka kufikia hapa nikupe nafasi maaskofu wa kuaga. Askofu Ngonyani, karibu mwage mtazamaji na msikilizaji mpaka tutakapokutana tena Jumatano ya wiki ijayo. Lakini si vibaya ukatukumbusha kuhusu kampuni yetu ile ya kwenda Israeli.
Mimi pamoja na kuwa nafanya kazi ya Mungu kwa nguvu nyingi sana, lakini ni mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji, kampuni ya utalii inaitwa Aumac Tours. Tunakwenda kwenye mataifa yote ya kibibilia kwa maana ya Misri, Israel, Misri, Jordan, Israel, Uturuki, Italia na maeneo mengineyo. Iraki sasa hivi hakuendeki, hakuna watu wanaruhusiwa kwenda huko kwa maana ya utalii kwa sababu ya hali ya usalama ilivyo. Lakini pia nafikiri kungekuwa kumetulia namna hiyo na tungekuwa tunakwenda, kwa maana ndo kulikuwa na bustani ya Edeni, kulikuwa na mnara wa Babeli, kulikuwa na Uru Kaldayo iko huko Iraki. Otherwise kwa watu ambao wanataka kwenda, unaweza ukanitafuta kwa maana ya kwamba safiri na Aumac Tours ukajifunza hizi Biblia kwa nini? Kwa vitendo. Lakini habari njema zaidi, askofu alisema Gaza kutakapokaa sawa, tunaweza kuandaa safari kutokea hapa. Haya mambo tukaenda kuyafundisha kutokea hapa, kutokea maeneo ya Jerusalem, Bethlehem, mpaka maeneo uliyosema yako ya Wapalestina kabisa kabisa yale.
Gaza, maeneo mengine, Yerusalemu.
Sisi tunaruhusiwa kwenda, maana sisi
Hii jamani, Mlima Golgotha huwa mnaenda?
tunaenda.
Ndio eneo ambalo nataka na hamu ya kufika.
Unataka kwenda Golgotha, basi ongea vizuri na askofu hapo, kwa sababu vita vikisha tunaelekea. Kwa hiyo otherwise karibuni Aumac Tours, na nadhani mtaendelea kutangazia mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na namba zangu za simu 0755 40 77 64, 0755 40 77 64.
Namba za simu
Hii inatoa ofa hata kwa wale wanataka kuuliza maswali haya hapa. Naweza nikamsaidia askofu, nitakuwa na kujibujibu huko juu kwa juu mambo haya.
Sawa.
Otherwise ni kwage, tutakutana Jumatano wiki ijayo ili tuweze kuendelea kusukuma ili gurudumu.
Jumatano. Ndio. Israeli katika unabii. Askofu Gamanywa, msikilizaji angependa kwa kusikia.
Ni Israel katika unabii. Leo ni siku ya 6. Tumezungumzia habari za ramani ya asili ya Kanaani. Tumezungumzia uhalali wa taifa la Israeli mahali lilipo kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa sheria ya kimataifa, na tumezungumzia kwamba Wapalestina walipo pale watulie, wakubali mazingira hayo, mazungumzo yaendelee. Hatufurahii mashinikizo yanayosababisha umwagaji damu na unaoathiri raia wasio na hatia, wanawake na watoto na wazee, na ni mambo ambayo hatuyafurahii. Ndio maana kwa mujibu wa imani yetu tumeamriwa kufanya maombi kuombea Israeli amani na Yerusalemu, ni agizo letu. Kwa hiyo badala ya kuingia kwenye malumbano na ku take side ya upande mmoja dhidi ya mwingine, sisi kama waamini ni maombi. Na mimi natangaza kwamba Jumapili hii BCIC Mbezi Beach tutakuwa na maombi maalum. Tunakuwa na ibada za mwisho wa mwezi za ndoa na familia, lakini litakuwepo hilo eneo la kufanya maombi kwa ajili ya amani ya Israeli, ili hao wanaoendelea kuathirika kwa sababu ya vita, Mungu aingilie kati, kwa sababu Mungu akiombwa na ametuambia tumuombe, maana yake ana namna ya kutengeneza mambo yakawa salama. Lakini unabii aliyosema utatimia, huu hauzuiliki hata akiombwa.
Naam, ndivyo hekima za Askofu Mkuu Daktari Sylvester Gamanywa zikihitimisha kipindi Chetu. Umeyasikia mengi kabisa na bila shaka yanatusaidia kutujengea ufahamu. Mimi ni Edna Malisa, ni kuage kutoka Meza ya Busara mpaka wakati mwingine. Asante na kwa heri. Nikukumbushe tu vipindi hivi vinapatikana katika mtandao wa YouTube. Ukienda Wapo TV online utavikuta, Bishop Sylvester Gamanywa online utavikuta, lakini pia ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa utavikuta. Asante na kwa heri.
Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa. Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.
Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa. Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.